Wikendi kwa takribani dakika 30 kufahamishe. Jina langu ni Sam Amani. Hali ya wasiwasi imetanda katika eneo la pwani ya Kenya kutokana na kimbunga Hidaya ambacho kinatarajiwa kupiga maeneo hayo. Na sasa tuungane na mwanahabari wetu wa eneo la pwani Tobias Chanji anayefuatilia matukio hayo huko pwani.
Ya Nyali katika kaunti ya Mombasa, na kile ambacho kinaendelea nyuma yangu ni kumekuweko na mchuano wa kandanda baina ya wanahabari kutoka ukanda huu wa Pwani pamoja na kundi la wana Mombasa ambao kila Jumamosi huhusika na matembezi. Na tofauti iliyoko ni kubwa sana ikilinganishwa na hiyo jana ambapo kulikuwa na upepo mkali uliokuwa ukivuma, wakisema kule kuwa ni kile kimbunga cha Hidaya. Hii leo kidogo upepo hauko mwingi, na ndio kwa kuwa tumepata idadi kubwa sana ya watu ambao wamefika katika fuo hii kuweza kusherekea. Kumbuka kuwa mchuano huu unaoendelea ni katika ile hali ya kusherekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari, siku ambayo ilisherekewa hiyo jana duniani kote. Na kwa sasa tutakuwa nazungumza tu na wadau ambao hufika hapa fuoni kuhakikisha kuwa wamelinda mazingira, kutuelezea tuna hali ilivyo hii leo, tukianza na majina yako.
Naitwa Abeid Hamud, mimi ni founder wa Ali Birds Banda na tuko hapa leo tunafurahikia mashindano ya beach soccer ambapo ilianza na matembezi tukishirikiana na Mombasa Walk, na tunashukuru imekuwa na mafanikio mema. Na sana kitu Ali Birds Banda tunakifurahikia ni ile kupata nafasi ya kuelimisha umma ambao umetokea kuhusu umuhimu wa kuchunga mazingira yetu, na napenda nyinyi vyombo vya habari mtusaidie kulitangaza hilo kila siku. So tunafurahika na imekuwa hichi kimbunga kimeletwa kwa jina la Hidaya. Hidaya kwa utafsiri wangu wa Kiswahili ni zawadi. Na hii zawadi haiwezi kuwa ni kitu kibaya ama mrembo ama zawadi, lakini imekuja.
Unasema mrembo.
Lakini hii yote mimi nitasema inaletwa hii mambo ya climate change kutokana na sisi kuchunga mazingira yetu. Tusipochunga mazingira yetu, mazingira yetu yatatuchapa in bad way kama hii mambo ambayo inatokea. So nahimiza ama najaribu kuwapatia ku create awareness kwa watu, tujaribu sana kuchunga mazingira yetu kwa kila mahali, especially katika fukwe zetu za bahari na kuchunga marine life zetu. Asante.
Shukrani kidogo. Nitapata pia maoni yako mzee, majina yako nani, na pia nao ukatoe mchango wako.
Jina langu ni Abubakar Bajabe na hapa najulikaniwa sana kwa jina la Jogoo. Mimi kusema kweli nina furaha sana kuwa leo ni siku ya watu wa media na wamekuja kusherehekea siku yao hapa kwetu Mombasa na hapa Nyali Beach Ali Birds. Sisi kusema kweli siku zote tunaangalia mambo ya mazingira na tunafuatilia mambo ya mazingira. Kama hichi kimbunga ambao kimekuja sasa wanakiita Hidaya, tulikuwa na hofu kidogo, lakini tukifuatilia tulikuwa tunaona upepo wenyewe na nguvu wenyewe ienda ikipungua na inakwenda upande mwingine, si upande wa kwetu hapa Kenya na Mombasa. Kwa hivyo tumefurahika sana na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili ya kuwa tumepukana na ithara nyingi ya mazingira. Sisi tulipata shida kidogo kabla wiki mbili hivi, mvua ilikuja kubwa hapa Kenya na ikaathiri sana pande za Nairobi na pande za Ukambani, lakini Mombasa alhamdulillah tulipata kidogo sana na twashukuru sana. Na hii kimbunga cha Hidaya inshallah kitapita hivi hivi bila taabu yoyote. Na hao vijana wetu wa matangazo katika wa media kusema kweli wanatufurahisha sana. Tunasikiza habari zao kila mara kwa sababu wanavyo represent, wanavyoitoa ya kufurahisha inakuwa ni entertainment pia. Kwa hivyo tuwashukuru sana, tuwashukuru sana tena sana.
Haya, sawa. Mimi pia nashukuru na nawatakia kila laheri, siku njema, nendeleeni kusakata boli pale. Naam, ni kama ulivyowasikia wakizungumzia kuhusiana tu na hali ilivyo hii leo ikilinganishwa na hiyo siku ya jana ambapo upepo uliokuwa mkali haukuwaruhusu watu wengi kufika katika fukwe hii kujishughulisha na shughuli kadha wa kadha ikiwemo uendeshaji wa boti na vile vile uvuvi. Na labda kama mpigaji picha anaweza onyesha tu bahari, upepo nao unaendelea. Tutaona kuwa hakuna chochote kinachoendelea kwa sasa, kando tuna
Naam, tukisalia katika taarifa hiyo hiyo ya kimbunga Hidaya ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imetoa tahadhari kwa wavuvi katika ufuo wa Kilifi kujiepusha na bahari ya Hindi kufuatia tahadhari ya kimbunga Hidaya. Serikali ilionya kwamba bahari inatarajiwa kugeuka na kuwa mbaya, hali ambayo inaweza kusababisha hatari kwa wavuvi wakati hasa msafara wao baharini. Afisa mkuu wa idara ya majanga katika kaunti hiyo Irene Opicho anasema serikali ilitangaza kwamba itawapa chakula wavuvi watakaoathirika ili kuepusha na dhiki ya njaa.
Upepo.
Wale ambao tumewabakisha pia tuweze kuwafikishia huu ujumbe.
Twaomba serikali ikapata kutushughulikia, kutuangalia pia sisi ni wanadamu, maana mvua yote itakaonyesha yote sisi huku baharini, magonjwa, kila kitu chote huku baharini. Sisi huku baharini huwa tutateseka sana. Kwa hivyo twaomba wakati kama huu ambao moyo unasikia ile baridi ambavyo iko, basi mifukoni huwa hamna kitu.
Katika hali hii ya kimbunga kuna athari kubwa sana ambayo imeathiri wavuvi wasiopungua 17,000. Na tunapozungumzia wavuvi wasiopungua 17,000 tunazungumzia walaji zaidi ya hao, na wale washikadau tukizungumzia hapo tunazungumzia wamama zaidi ya 20,000 ambao wana mahitaji ambayo yako kule baharini. Kwa hivyo kimbunga hichi kimefungia takriban watu 50,000 na kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo sisi tumelipokea katika hali ya huzuni, lakini tufanyeje? Nao ni kimbunga ambacho Mungu ndio ambaye amekileta. Kwa hivyo hatuna pale mahali pa kuepuka isipokuwa ni kukaa pamoja kutafuta njia suluhu, kama vile ambavyo dakika hii tuko hapa ili kutafuta njia mwafaka.
Kwa huu muda wa Cyclone Hidaya tumechukua hatua kama kitengo cha kupambana na majanga. Tunayo Beach Safety Unit ambayo iko na in charge ameambatana na mimi hapa. Tutakuwa tunafanya patrol ya bahari kuanzia masaa ya asubuhi hadi jioni. Watashika doria kuhakikisha kwamba hakuna mvuvi ambaye ataingia ufuoni mwa bahari ili kuvua samaki. Na pia kunayo ile warning ambayo ilipeanwa na Profesa Kindiki ya kwamba wale ambao watapatikana kwa muda huu wataweza kushikwa na kuzuiliwa kwa muda.
Mtazamaji, tukiachana na masuala ya kimbunga Hidaya, ni kwamba baada ya wakazi wa eneo la Rombo katika eneo la